Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix, sehemu ambayo unajipatia habari za kufurahisha zaidi, kwani sisi tunapekua na tunakupa habari hizo kwa kina zaidi kupitia YouTube channel yetu. Jambo ni moja tu, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotukia hapa mjini, lakini bila kusahau duniani kiujumla. Pia usisite kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, uweze kujipatia hizo habari. Tunafahamu picha na video ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii hasa kumuhusu Bwana DiamondPlatnumz pamoja na African Princess, unaweza kumuita Nandy, wote all the way kutoka Bongo Flava, kutoka nchini Dubai pia, ambako jana lilifanyika concert kubwa ama festival kubwa inayofahamika kama One Africa Music Festival 2018, stage ambayo inawakutanisha miamba wa Afrika katika kuwaburudisha watu wa falme za Kiarabu na pande za duniani kote kiujumla. Sasa sio kesi, kesi ni kwamba mwanadada ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa DiamondPlatnumz, lakini walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume anafahamika kwa jina la Dylan. Mwanamama huyo anafahamika pia kwa jina la Hamisa Mobetto aka unaweza kumuita Madam Hero kupitia pande za harakati za mziki anaufanya. Sio kesi, kesi ni kwamba baada ya video hiyo kuendelea kuvuja na kuendelea kusambaa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii, Hamisa Mobetto huenda imemuuma sana sana sana, na yeye akaamua kureply, akaposti video ambayo mpaka hivi sasa ina takriban dakika 22 kunako mtandao wa Instagram, na kisha kuandika, kwanza ameposti video mbili akawa ameziweka katika nanili moja, alafu kisha akaandika caption inayosema hivi: ila penzi letu raha sana, alafu akaweka emoji kama mtu anashangaa hivi, nyingine imenyanyua mikono juu kama imesalenda, alafu akaweka emoji ya kopa kumaanisha mapenzi yake ni super. Lakini kuna hashtag ndo kuna ujumbe mzito sana ambao mimi nataka nikusogezee maandishi aliyoweka katika hashtag. Hashtag ya kwanza ameandika hivi: ila mi bila huyu siwezi jamani, alafu akaweka emoji ya mtu kama anasalimu amri hivi kuonesha kwamba hapa alipofika ni moto, yani ni fire zaidi ya vile unavyofahamu. Na yeye huyo mshikaji ambaye ana date naye hivi sasa, bila yeye Hamisa Mobetto si chochote, hawezi kufanya kitu chochote. Huenda ndo maana akaandika hiyo caption. Caption ya pili akaandika hivi, ni hashtag ya pili akaandika hivi, yani hapo nimepakatwa. Yani Hamisa Mobetto amepakatwa na mshikaji wake ambaye ni mchezaji wa basket, lakini pia ni msomi, alafu jamaa inasemekana kwamba ana mawe kinoma noma. Hiyo ni hashtag ya pili katika video ambazo ameziposti Hamisa Mobetto akiandika kwamba hapo yeye amepakatwa na yupo kwenye magoti, kwenye mapaja ya mtu mzima huyo jamaa ambaye ana date naye hivi sasa, ni wapenzi na anaendelea kutrend kinoma noma kupitia mtandao ya kijamii ya hapa Bongo. Alafu ya mwisho sasa ile hashtag akaandika anavyonitazama ya Arab, alafu mtu kama anashangaa emoji ya kopo upande, alafu mtu amesalimu amri tena. Yani hizi zote ni hashtag tatu ambazo amezitumia Hamisa Mobetto ili kuweza kufikisha ujumbe wake wa kihisia kimapenzi, cha kwanza kwa mpenzi wake, cha pili kwa watu wake wa karibu ikiwemo mamake mzazi, lakini cha tatu kwa watu wote ambao wanapenda kuifuatilia tasnia yake hasa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini bwana Diamond huenda yeye alifanya hivyo tu baada ya kukutana na mwanadada Princess ambaye anafahamika pia kwa jina lingine la Nandy kupitia Bongo Flava ya hapa Bongo. Lakini wote walikuwepo ni kati ya watu ambao walipanda katika stage za One Africa Music Festival 2018 na kuperform na kufanya show kali, ukitofautisha na ile show ambayo alikuwa special appearance ya Hamisa Mobetto ambayo ilifanywa na Christian Bella kule pande za Marekani. Huenda ni vitu vya majibizano hivi sasa, labda tutegemee sasa DiamondPlatnumz naye ataachia movie fulani ambayo ita taking over sana. Sasa jambo ni moja tu mimi ambalo nataka nikuachie juu on air. Je, hichi kinachoendelea kati ya DiamondPlatnumz pamoja na Hamisa Mobetto kuna kitu anakikuza? Lakini ukishangaa zaidi kwa upande wa DiamondPlatnumz, vyote alivyovifanya pembeni yake alikuwa anajitahidi kuweka picha ya Pepsi. Huenda jamaa anataka kusukuma zaidi kinywaji ambacho kinamdhamini katika Wasafi Festival ambayo ni Pepsi Dare for More, Live for Now. Yani ukiitumia hiyo unakuwa umetrend kinoma noma na umetisha pia, na mtaa utakukubali zaidi.
hasa wapenzi wa burudani kupitia Diamond Platnumz. Hivyo nakusihi uache comment yako kumhusu Diamond Platnumz pamoja na African Princess ambaye ni Nandy, lakini pia upande wa pili mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anatoka pande za USA, United States of America, ama unaweza ukaita pande za Marekani. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari hii zikiwahusu watu watatu, yani Hamisa Mobetto, African Princess ambaye ni Nandy pamoja na CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Na kusihi jambo moja tu, usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, lakini habari unazozipata huko za kiundani zaidi zinapatikana YouTube channel kwa jina moja tu Kaskazinimix. Usisepee.